Ni safari kubwa, safari ambayo abiria hajui ni lini dereva atasimamisha gari hilo. Usiri wa safari hii huwa mikononi mwa dereva pekee. Maisha ni kitendawili, kitendawili ambacho kukitegua ni vigumu mno. Maisha ni fumbo, fumbo ambalo hakulifumbua ni yule aliyelifumba tu. Hakuna aliyewahi kuishi mara mbili. Laiti angekuwepo, angeweza kutupa simulizi ya maana ya maisha na baada ya kuishi ni wapi wanakokwenda binadamu. Maisha hayana spare, ndivyo wengi wanavyosema. Maisha hayachezewi. Katika kutafuta maisha, wengi huisha ama huishi.
Juu mili yenye imetoka pale ni mingi, na mili zenyewe kulingana vile zinakaa, hiyo ni unyama iko hapa.
Tunafunga safari yetu takriban kilomita 9 kusini mashariki mwa katikati ya jiji la Nairobi na magharibi mwa barabara ya Outer Ring. Tunafika eneo la Kware lililoko ndani ya eneo la Eastlands, Embakasi.
Siku chache zilizopita eneo hili limegonga vichwa vya habari, sio tu hapa nchini bali pia kimataifa, wengi wakijiuliza ni lini kisa hiki kilitendeka, kilifanywa kwa nia gani na kilifanywa na nani? Karibu kwenye makala ya Chimbuko la Mauti. Jina langu ni Jacob Okello.